Kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Unapomuhisi mtu kwa kitu kikubwa kama hicho, ni lazima uwe na uhakika nacho, na ndio maana nataka kujua uhakika wenyewe uko wapi.
Wewe baba, cha kufanya nenda kamwambie polisi, yeye atajua ukweli uko wapi.
Mimi mnanionea bure tu, nisijui mtoto alipo. Bosi, wakati mtoto anapotea tulikuwa wote.
Hapa lazima utazungumza, yaani afikipa afebeki, ijejua ije mvua.
Ili mradi gari lako lipo kwako, naomba uniache na uhuru wangu. Na kingine, kwangu hapo usikanyage. Kaendelee na maisha yako, niache na mimi na maisha yangu.
Sikiliza, nisikilize basi. Kwani kuna kitu kingine nimekosesha ziada?
Mungu wangu. Amekutwa na nini baba wa watu ya Rabi?
Sijui. Sijui hata kidogo. Lakini nahisi mama yako kuna kitu anajua au kuna kitu anataka kukifanya lakini hataki kukiweka wazi. Yes.
Samahani baba.
Ndio.
Nadhani hayo unayoongea yote yanahusu zaidi familia yako.
Ni kweli kabisa.
Ningeshauri tu kama kuna uwezekano katafuta njia nyingine ya kutatua matatizo yenu ili walau na mimi nipate nafasi ya kuweka mambo yangu sawa na familia yangu.
Nimekuelewa David.
Asante sana.
Uko sahihi sana. Kwa sababu sikupaswa kuyaleta haya kwako. Sawa sawa, kwa kuwa hayakuhusu.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini nimelazimika kuyaleta kwa sababu Rene ndiye mtu pekee ninayeweza kushare naye haya.
Uko sahihi mzee. Uko sahihi sana. Lakini nikiwa kama mume wake, nakusihi tafadhali, kipindi hiki ninahitaji ukaribu sana na mke wangu kuliko kipindi chochote kile. Kwa hivyo ningeomba kabisa awekwe mbali na haya mambo ili na mimi nitengeneze mambo ya familia yangu. Nakusihi sana mzee.
Nimekuelewa.
Asante sana.
Na niwaombe msamaha kwa hili.
Hakuna neno.
Sawa sawa?
Asante.
Muwe na siku njema.
But babe,
Nataka chakula.
Bwana Gerard, mimi nachodhani ni kitu kimoja tu. Aise, naomba tumalizane kabisa hapa nje kama nilivyokuambia, ili tutakapoingia kule ndani ni kama kawaida yetu, eh? Hakuna anayemjua mwenzetu kati yetu. Yaani ukiulizwa wewe unijui, mimi sikujui wewe. Hilo tu.
Ndugu yangu, mbona una nongo kiasi hicho? Eh? Sisi tumekuja hapa kumsaidia ndugu yetu Mr. Chande hapa. Eh? Mimi ninachokuomba ndugu yangu tufanye kama vile hapa si hatujuani. Kwani lakini unashindwa kunielewa ndugu yangu?
Sasa mbona kama jambo hilo unalichukua kama vile ndio ngao ya kukulinda kwa siku ya leo? Nani asiyejua kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kumsaidia Chande? Mimi bwana, nachoomba tukiingia huko ndani tuwe tumeshamalizana, nijue hatima ya pesa zangu. Vinginevyo utakuja kuniona mbaya na utajuta ni kwa nini umekuja hapa kituo cha polisi wakati unajua mimi nakudai.
Okay, sawa. So bure, unavyoonekana kabisa kwa wewe umedhamiria sana kwenye jambo kama hili. Kwa sababu hata sura yako nikitizama kabisa kwa umekuja hapa kishari. Okay. Tutalimaliza.
Aha, nyie ndio mmekuja kwa ajili ya dhamana?
Ndio, ndio sisi.
Haya, mfateni.
Sawa. Bwana.
Kwa hiyo wewe unawaamini sana wadhamini wako kuliko chochote kile.
Ndio, binafsi nawaamini sana sana. Lakini kitu kingine afande, hebu tuzungumze kidogo kama wanaume. Hii kesi mbona haina mashiko kabisa? Yaani haina mashiko kabisa kabisa kabisa. Kila ninapojaribu kufikiria. Kwa sababu document na nyaraka zote ambazo zinaidhinisha kabisa kwamba ile gari ni mali yangu, hizi hapa ninazo, kila kitu kinajielezea. Sasa na mimi nimeshasema mimi ndio nilimpa ile gari yule mwanamke. Sasa kwa nini tena tunaendelea hivi hapa?
Chande, mimi sipendi ubabaishaji. Na hili jambo tayari limesharipotiwa hapa. Na hivyo lazima mtuhumiwa tumhoji. Halafu mambo mengine yote yafuate.
Haya bwana, mimi sijui lakini afande, huoni hapa kama tunakuwa tu tunapotezea muda jeshi la polisi bure bila sababu yoyote ile ya msingi? Kwa sababu afande, narudia tena, hebu tuongee jambo kama wanaume.
Nyaraka zote zote, sijui kadi ya gari nini, kila kitu ambacho kinaelezea kwamba ile mali ni ya kwangu viko humu. Na mimi hapa mwenye mali, mimi hapa ndio nasema kwamba nimemkabidhi ile gari yule mwanamke, mimi hapa nikiwa na akili zangu timamu. Sasa tatizo linatoka wapi?
Chande, nataka nikuulize swali. Huyu mtu alipata wapi guts, hiyo nguvu ya kuweza kufungua shtaka kama hili?
Wivu, wivu afande. Unajua mambo ya wanawake, wivu. Of course yule amejua kama mimi natembea na yule mwanamke. Kwa hiyo alichokifanya yeye amekuja kushtaki hivyo ili amkomoe. Uone kama kuna wivu hapo.
Well. Niye tena ambao mlijifanya watu msiojuana. Mlisema mjuane. Leo nashangaa mko hapa pamoja. Imekuwaje? Acheni utani kwanza mbali pembeni. Ni ukweli nyinyi hamjuani au vipi?
Hapana, sisi sio marafiki. Sisi sio marafiki. Na mimi nimekuja hapo nje kwa ajili ya wito wa Bwana Chande. Labda tuseme tu Bwana Chande ndo anayelazimisha sasa yeye kufanya sisi tuwe marafiki. Wewe ndo unayelazimisha sisi tuwe marafiki. Kwa sababu mimi na bwana tufahamiane. Umeona bwana? Siku ya kwanza mheshimiwa, kama unavyojua tulikutana siku ile kwa sababu ya ile kesi na tukapambana pambana, ile kesi ikawa imeisha. Leo ni mara yangu ya pili namuona huyu bwana, si ndio bwana?
Kabisa.
Yaani ukisema tunajuana mheshimiwa, hatujuani. Labda kama hivyo tena unavyoona kama hivi tumekutana, na ndio maana hata mimi nilipokuja pale nje nikaamua nikae zangu pembeni, nikajitenga kati ya huyu na huyu. Nikajitenga kabisa, sikutaka kuongea nao. Nikakaa zangu pembeni, nikasema nitulie mpaka utakaponiita nitoe ushahidi wangu niondoke. Ndio maana nimejitenga na nyinyi Chande, kwa sababu sitaki kabisa urafiki na huyu bwana, kwa sababu mheshimiwa alikataza. Kwa hiyo sina urafiki wowote na huyu bwana zaidi ya hapo nje kumuona. Kipindi kile mara ya kwanza na sasa hivi mara ya pili. Si ndio bwana? Kabisa.
Nisikilize basi. Najua mimi nimekosa na nimekubali makosa yangu. Kwani unashindwa kunielewa? Sikupanga. Kwani mimi nilipanga kutokea haya?
Chande, usinifanye mimi mpumbavu. Wakati unakuja kwangu na ikiwa na yule mwanamke hukujua kama atakuja kutokea haya yote. Na ukijua tabia za yule mwanamke wako.
Kiukweli mimi sikupanga kabisa, ukweli kabisa ndani ya moyo wangu sikupanga kabisa kurudiana na yule mwanamke, kwa sababu kwanza ni mkorofi, ana tabia za Kiswahili, mwanamke hana akili, yani she's very stupid. Mimi nawezaje kuwa na mwanamke kama yule? Siwezi. Lakini nakuomba kwanza haya mambo tuyaache, tuyasahau, alafu tujenge mambo mengine mapya mimi na wewe. Nakuomba.
Kwa sasa sina kitu cha kujenga na wewe. Ili mradi gari lako lipo kwako, naomba uniache na uhuru wangu. Na kingine, kwangu hapo usikanyage. Kaendelee na maisha yako, niache na mimi na maisha yangu.
Nisikilize basi. Kwani kuna kitu kingine nimekukosesha ziada? Kwani unakuwa na hasira na mimi kiasi hicho? Gari ni kitu gani? Lakini mbona inakuwa kama unanihukumu azifu kuna makosa mengine nimekufanyia? Mbona tulikuwa tunaishi kwa amani tu Silvia? Nakuomba mimi, nakuomba, nimekosa. Naomba tukae tuongee tuyamalize, nakuomba. Nakupenda.
Chande, tafuta kumalizana naye, lakini sio mimi Silvia.
Silvia, I'm sorry. I'm sorry. Samahani sana sana sana. Najua nimekukosea na una haki ya wewe kuumia hivyo kama unavyoumia. Samahani Silvia. Kweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu najutia sana makosa yangu. Silvia, I'm sorry. I'm sorry baby. Najua nimekukosea sana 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 sana. Sijui hata niongee kiasi gani ili uweze kunielewa kitu ambacho namaanisha katika moyo wangu. I'm sorry. Na nimekubali mimi makosa yangu. Lakini nakuomba basi na wewe punguze hasira hivi tuweze kuongea. Nakuomba baby, please. Wewe unajua nafasi yako katika moyo wangu.
Wala sijui hiyo nafasi. Na sidhani kama nahitaji tena. Maana kama nafasi zenyewe za kukaangana nafsi mimi sitaki tena.
Maneno gani hayo unaongea mpenzi wangu? Maneno gani? Kweli? Unataka kuongea hivyo kwa sababu ya maneno ya mpuzi mmoja tu? Nakuomba.
Hebu usinipake shomboko. Unamuita mpuuzi ukiwa na mimi, si ndio? Ila ukienda kwake mimi ndo nakuwa mpuuzi.
No, siwezi, siwezi baby. Katika vitu ambavyo siwezi kukuita mpuzi mbele ya mtu yoyote yule Silvia. Unajua jinsi gani mimi nakupenda. Please.
Hivi kwanza umefuata nini humu ndani Chande?
Silvia.
Naomba uniache kabisa, niache na maisha yangu. Nahitaji uhuru wa maisha yangu Chande.
Naomba unisamehe, naomba
Cha mno nini Chande kuning'ang'ania? Au unataka roho yangu wewe mwanaume? Cha mno nini yani? Naomba utoke. Toka kwangu Chande.
Silvia.
Nimekuomba utoke kwangu. Chande, toka kwangu.
Ina maana hapa hadithi yangu na Silvia ndo itakuwa imeishia hapa? Kweli nikubali matokeo? Halafu na kule kwa Linda akirudi itakuwaje? Maana naye asomeki kama maandishi ya Kichina. Hebu ngoja kwanza nikakae na halmashauri yangu ya kichwa nijue cha kufanya. Ila siwezi kukubali kutoswa kirahisi namna hii. Siwezi.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Nimeshakwambia ondoka na uende kwa mwanamke wako. Wewe ni mtu gani sitaki kusikia?
Ha, bibi wewe. Samahani kwa kuingia hapa ghafla ghafla eh? Lakini imani yangu ni kwamba utakuwa unanikumbuka. Yaani hii sura ukiitizama unapata picha, kuna kitu unakumbuka kidogo eh?
Nakukumbuka, si tulikuwa wote kituoni pale.
Ndio, tulikuwa wote, lakini sasa unajua kuna kitu kimoja, yani nimekuona namna ulivyokuwa unagombana na mpenzi wako hapo, nikasema huyu binti mrembo namna hii jamani, kwa nini anagombana gombana eh? Nikasema labda nije kama kuna kitu ambacho najiona kabisa kwamba naweza nikakushauri kama utanipa nafasi hiyo. Yani kama ukiniruhusu kuna kitu naweza kukushauri.
Okay, nakusikiliza kama kitakuwa kina maana. Maana mpaka hapa nishafikwa kooni na makwazo.
Wala usipate tabu, hapa daktari wake kashafika. Kwa hiyo kila kitu naamini kitakuwa sawa. Lakini kabla hata daktari akitaka kumtibu mtu au mgonjwa, basi huwa anakuwa na viswali viwili vitatu kabla hajaanza. Mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi ulishawahi kusikia au kuona movie za kutisha? Yaani zile sinema za kutisha zile ulishawahi kuziona?
Ndiyo, zinahusiana nini na mimi?
Zinakuhusu moja kwa moja. Yaani maana yangu ni hii. Unajua penzi lolote duniani kama halina misukosuko, hilo sio penzi. Hilo mimi nalifananisha sawa na usingizi wa pono. Kwa sababu hata usingizi wa kawaida, kwa mfano mtu ukilala, basi lazima utaota vindoto vidogo vidogo, vindoto vya kutisha. Kama unataka kudondokea kwenye maji kidogo, unarudi. Lakini hii nyingine na maana utakuwa umelala kabisa.
Yaani bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Sasa hapo ndo umekuja vizuri. Maana yangu ni hii. Usikubali kirahisi rahisi kuachana na Chande. Alafu unamwachia mwanamke mwingine anafaidi kitu ambacho wewe ulitakiwa ukifaidi. Hebu pambania penzi lako kwa gharama yoyote ile. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu fikiria, umekamatwa kwa ajili ya wizi wa gari. Alafu gari yenyewe haunayo, yani haipo hapa, iko sehemu nyingine. Wale watu wanaokuzunguka au majirani zako unafikiri wanakufikiriaje? Yaani wanakuchukuliaje sasa gari umeshtakiwa kwa wizi wa gari, gari hauna, gari iko kwa mtu mwingine anatanua nayo. Kweli? Hebu jitahidi katika maisha yako basi, usije ukamkosea Mungu akajiona kwa nini mimi nilihangaika kumuumba huyu mtu. Yaani unajua najiuliza, mimi mwenyewe tu maswali najiuliza. Yaani ingekuwa ni mimi Mr. Kibajaji, yaani jambo hili ndo limenikuta mimi. Yaani ndo nimekutana na msala kama huu. Yaani ningehakikisha napambana mpaka naipata ile gari na ningetanua nayo mitaani mpaka yule aliyenishtaki aamue kujinyonga. Yaani unatakiwa ujue kitu kimoja wewe mtoto. Nguvu ya maji ni mawe. Wewe ni maji, penzi lako ni mawe. Yaani usikubali hata siku moja kutikisika. Simama imara. Yaani kwa sababu sasa hivi kule mtaani sasa kibaya zaidi yule binti sasa hivi hata bajaji yangu mimi achukui tena. Yaani sasa hivi anapita tu kanifungia vioo, maskini watu tukionana, yani napunga mkono kwa mbali na mimi nakuwa mgeni kwake. Sasa maana yake nini? Wakati zamani ilikuwa bajaji, Mr. Bajaji njoo nichukue za kukopa za kufanya nini, lakini sasa hivi hamna tena. Hebu jaribu kuwa ngangari basi tupambane.
Laula, kwa sasa wewe kuwa na amani kabisa. Ya, nenda nyumbani kapumzike. Kesho utakuja kumuona babako.
Dr. Martin, lakini nilikuwa na wasiwasi. Hivi kweli baba ataweza kurudi katika hali yake sawa sawa?
Ya. Kwanza nikutoe hofu, alafu upaswi kuwa na wasiwasi kwa sababu hospitali ni sehemu salama kabisa. Unachotakiwa kuwa nacho ni kutuamini sisi tuliokuwa na dhamana ya Kuangalia hali yake.
Pia nilikuwa na wasiwasi kutokana na mazingira yaliyojitokeza kabla ya tukio hili. Nadhani baba ameamua kujiuzuru kutokana na maneno aliyosema mama.
Hapana. Na binafsi mimi siamini katika hilo. Kwanza namjua vizuri sana baba yenu, ni mtu imara, hivyo hawezi kuchanganywa na jambo kama hilo. Sawa. Wewe nenda nyumbani kapumzike. Pia utumie muda huo katika kumwombea. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Atapona tu, wala usijali.
Sawa, nashukuru.
Usijali, ni wajibu wangu. Kapumzike. Sawa.
Halo Rene. Nakumbuka ulimfuata mdogo wako nje, mliongea naye kitu gani? Tafadhali naomba usinifiche. Ah, okay. Sasa naomba unitumie namba yake, kuna kitu nataka kuzungumza naye. Nitumie namba yake sasa hivi.
Nataka kujua unaomba namba ya nani na kwa sababu gani?
Hivi siku hizi ina maana kila ninachofanya lazima nipate ruhusa kutoka kwako?
No, simaanishi hivyo, ila nimekusikia ukiongea na Rene. Sasa nataka kujua unaomba namba ya nani?
Mbona wewe ulipotoka sikukuuliza unaenda wapi? Kwa hiyo hata mimi nina uhuru wa kuongea na yoyote yule bila kuingiliwa na mtu.
Wife. Lakini tuko kwenye wakati mgumu, hatupaswi kufichana kitu chochote kwa sasa hivi. Nataka kujua kuna nini kilicho nyuma ya harakati zako za saa chache zilizopita. Please.
Kama kuna kitu utakijua tu. Huna haja ya kusumbuana na maswali kama vile tuko shule. Niache niamue maamuzi yangu kwa utulivu.
Aha. Unataka uachwe? Uamue mambo yako kwa utulivu? Sawa. Lakini kaa ukijua kama unapanga kufanya lolote kinyume na ninavyojua mimi, lolote litakalokuja kukupata tusiulizane.
Baba, hivi mpaka sasa hivi hujajua bado Sharon alipo?
Hapana, sijajua chochote. Kama unajua chochote unaweza kuniambia, manake yani sijui hata pa kuanzia ni wapi.
Mimi hakuna chochote ninachokijua, ila kuna kitu nataka nikwambie. Kama kitakuwa na maana sawa, lakini kama pia hakitakuwa na maana basi utanikosoa.
Mwanangu Tandi, katika matatizo hakuna kitu kisichokuwa na maana. Kama kuna kitu chochote ambacho nakifikiria, wewe unaweza kuniambia tu.
Hivi kwa nini kumshinikiza Auntie Jeni akatuambia wapi alipo? Kwa sababu unahisi kama yeye anafahamu Sharon alipo?
Tandi, kwa nini unahisi hivyo? Na kama najua alipo, kwa nini hakusema?
Hawezi kusema kwa sababu anakijua anachokifanya. Pia ana chuki na sisi, hakupenda siku hiyo tulivyokuja kukwambia wewe. Kwa hiyo mimi nahisi yani 100% yeye atakuwa anajua kila kitu. Huenda akawa anafanya hivyo ili kutukomoa.
Kama ninaanza kukuamini hivi.
Sio kama unaanza kuniamini, ukiamua kwenda kuambia polisi na wakambana, ukweli utagundulika tu.
Hello?
Hello Justin, ni mimi mama yako, tulikutana ofisini kwa baba yako, unakumbuka?
Ndio nakumbuka, na kuna wakati dada Rene alinipigia simu nikashindwa kufika kwa sababu nilipokea tena simu nyingine ikanikwamisha. Habari za muda huu mama?
Nzuri, nilikuwa nahitaji tuonane. Sijui unakumbuka maelekezo aliyokupa dada yako?
Ya, maelekezo alionipa dada Rene mpaka leo bado nakumbuka.
Okay, mimi nimeshajiandaa, usipate tabu ya kuja huku, nielekeze ulipo, mimi nitakuja.
Sawa, kwa sasa niko nyumbani. Ngoja nikutumie maelekezo ya jinsi ya kufika sasa hivi.
Okay, fanya hivyo.
Ulikuwa unaongea na nani huko?
Baba Rene, tangu lini ukaanza kuwa na wasiwasi na simu zangu?
Si ni swali hilo nimekuuliza? Na lazima niwe na wasiwasi na wewe kutokana na tabia ulizozionyesha saa kadhaa zilizopita.
Huna haja ya kuwa na wasiwasi kwa sababu ulianza kulisaka tunda, wacha nikumenyee ili uweze kulila kiurahisi.
Tunda
Yes.
unimenyee.
Exactly.
Hivi kwanza una safari ya wapi? Na hapa kuna nini kinaendelea mpaka muda huu?
Bwana kwanza ifike wakati tuheshimiane. Hivi kuna sababu ya kujielezea kila wakati? Wakati ukifika utajua naenda wapi na nafanya nini. Yes.
Lakini waifu, humu ndani tunaishi wawili tu. Je, huoni sababu ya kuagana?
Kwa siku hizi mbili tatu naona itakuwa ni bora tukivumiliana kwa haya na yale. Maana sitoweza kuwa na kuelezea kila kitu kila wakati.
Lakini nataka kujua unakwenda wapi. Sawa sawa?
Baba, nani huyu?
Mwanangu Tandi huyu mama yake na Sharon amesema anakuja kumchukua Sharon wakiishi naye huko aliko kwa sasa.
Mungu wangu. Sasa tutafanyaje na mpaka sasa hivi hatujajua Sharon alipo?
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Hii simu ya shemeji ndiyo imenichanganya kabisa. Sijui nitamjibu nini sasa akifika hapa nyumbani na mwanae simkute. Lakini alichokisema huyu mtoto nacho sio cha kupuuza. Kama huyu Jeni aliweza kufanya alichokifanya, anashindwaje kufanya zaidi ya hapo? Lazima niweke tahadhari.
Hello. Unaongea na Inspector Stanford hapa kutoka idara ya upelelezi makao makuu.
Yes, afande. Pole na kazi. Ni Mr. Jordan hapa naongea.
Au Jordan. Sawa sawa. Kuna habari gani mpya? Kwa sababu mtu wako toka tumemleta hapa mpaka hivi naongea na wewe, muda huu mnipigia, hataki kuzungumza chochote, ni kama bubu tu. Kwa hiyo tuendelea namna ya kufanya ili aweze kuzungumza na kutupatia sisi ushahidi katika upelelezi wetu.
Na mimi nilikuwa nataka nije kuzungumza kitu na wewe kuhusiana na upotevu wa mwanangu Sharon.
Kwa hiyo ina maana kwamba unahisi yeye anahusika moja kwa moja?
Inaweza kuwa inamgusa moja kwa moja na ndio maana afande Mr. Stanford nilikuwa nataka nije kukuelezea hali halisi ilivyo kwa sasa. Halafu unishauri kitu gani cha kufanya.
Haya, njoo, niko ofisini hapa. Njoo. Njoo tafadhali.
Mwanzoni nilihisi pengine mapenzi ndio yanasumbua kichwa. Kumbe hata watoto ni yale yale tu. Hapa ngoja nipate ushauri wa kitaalamu. Yaani mambo yamenikaba mpaka na saa kutafuta ushauri.
Ndio naenda polisi kuuliza kile nilichokuambia.
Ndio mwanangu, lakini nataka unishibishe. Ni kwa nini mwanangu Tandi, ni kitu gani kinachokufanya uhisi kwamba anti yako Jeni anahusika katika upotevu wa mwanangu Sharon?
Sasa baba, kama mtu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kwenye familia yake yeye mwenyewe, anashindwaje kufanya kwenye familia ya mtu baki?
Yes, anaweza. Lakini mwanangu Tandi, unapomuhisi mtu kwa kitu kikubwa kama hicho, ni lazima uwe na uhakika nacho. Na ndio maana nataka kujua uhakika wenyewe uko wapi.
Wewe baba, cha kufanya nenda kamwambie polisi, yeye atajua ukweli uko wapi. La sivyo tukikaa kimya tutamjibu nini mama yake Sharon akiuliza?
Uko vizuri, una mawazo mazuri. Unajua ni kama naniingia kwa namna fulani ama nyingine. Wacha niende huko kwa polisi. Lakini mwanangu, nitapoenda polisi utabaki nani hapa?
Mimi nitabaki tu peke yangu, wala sio na wasiwasi.
Hapana mwanangu, kwa sababu sisi sote hapa bado ni wageni. Mimi ninachokifikiria ni kumpigia simu mtu abaki na wewe mpaka nitakaporudi mimi.
Nisikilize vizuri. Nataka kujua umemficha wapi mtoto wa bosi wako?
Mimi mnanionea bure tu. Mimi sijui mtoto alipo. Bosi, wakati mtoto anapotea tulikuwa wote.
Mimi ninachokihitaji kutoka kwako ni kutoa ushirikiano mzuri kwa Afande Stanford ili tujue ni wapi alipo Sharon.
Kashafungua kesi kupingana na alichokuwa akisapoti mwanzo.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo tukishakubaliana naye, nini tufanye na nini kitatokea?
Mnachotakiwa kufanya ni kuendelea na msimamo wa kumtambua kama baba yenu.
Mbona ghafla hivi? Na umepajuaje hapa?
Kwani Linda alipajuaje kwangu mpaka mimi nishindwe kupajua kwake?
Tandi tandi. Ila baba ena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama ena Tandi kutwa isi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto, ili mradi visa anamdai. Jordani ya juu